في الأعوام والدهور. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه واستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من النار. وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام، عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم أفضل الصلاة والسلام. Anastahiki sifa Allah subhanahu wa ta'ala, mwanzilishi wa siku. Ana haki ya kusifiwa Rabbul Izzati wal Jalal, ambaye anayeziondoa hizo siku. Na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye aliweka miezi na karne viondoke. Natubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Nashahidia kuwa yeye ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake mbora wa viumbe. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabazi na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, na kuhusieni waja wa Allah, nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah. Fa inna taqwallahi afdalul wasaya wa ajalul ataya, kumcha na kumwogopa Allah ndio zawadi bora na usia aliyotuwekea Mwenyezi Mungu katika kitabu chake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Mwenyezi Mungu amesema, tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyinyi Waislamu, na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Ibadallah, hal nahnu muslimun am mutaaslimun? Waja wa Allah, hivi sie ni Waislamu au tunaudai Uislamu? Ndugu zangu waumini, manna Allahu alaina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa neema kubwa ambayo hajawapa wengine wengi katika huyu ulimwengu, akatuzawadia Uislamu, lakini akatoa onyo, huyu Uislamu ni neema, atakayezembea na kupuuza akatoka ndani ya Uislamu, sawa amevaa jezi ya Kiislamu au nguo za Kiislamu, lakini akatoka kwa vitendo ambavyo vimezungumza ndani ya sheria vinamtoa mtu ndani ya Uislamu, hata kama ataswali, basi atakuwa katika watu ambao wana hasara kubwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Atakayetaraji kinyume cha Uislamu iwe dini yake hakubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya mwisho atakuwa katika kundi la wale ambao wanayo hasara kubwa. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Umar ibn Khattab wakati anafika Palestina, waliokuwa wanaimarisha amani ndani ya huyu mji, baada ya kusikia maqdami Amiri al-Mu'minina Umar, wakati wanasikia anafika sasa kiongozi wa Uislamu, makomando wote ambao waliowatuma kufungua ule mji wote walisimama wakiongozwa na Abu Ubaida ibn Amir al-Jarrah. Wote wanasimama, lakini namba moja yuko pale mpakani anampokea kiongozi wa Uislamu Umar ibn Khattab. Lakini alivyoingia hakutarajia kuwa ataingia hivyo, akaingia na kipandwa chake, kijana wake ndiyo yuko juu ya kipandwa, ambaye alikuwa amemtaka ashirikiane naye katika safari. Kijana huyu wafaqat naubatuhu wa huwa ala dabati Umar, ikalazimika kule kupishana kwake yeye nafasi yake ifikie, aingie Umar ibn Khattab, na ilhali yeye ndiyo yuko juu ya kipandwa. Umar ibn Khattab alivyoingia, amiri jeshi akatazama ile picha haijamfurahisha. Yaumul matir, kulikuwa mvua usiku mzima, ameroa Umar ibn Khattab, alafu na tope zimemjaa katika miguu yake. Kiongozi wa Waislamu alivyoingia, amiri jeshi akamtazama akamwambia, ya Umar, atadusu tinu biqadamaika, hivi kweli miguu yako inakanyaga tope na wewe ndio unaongoza nchi? Sio hizi nchi ambazo mnafikiria, ilikuwa ni nchi kubwa kweli kweli, Saudia ikiwemo, Palestina ikiwemo, Syria ikiwemo, Iraki ikiwemo. Hizo ni nchi zilikuwa chini ya utawala wa Umar ibn Khattab. Waislamu akajibu akisema, laqad kunna adhilla law qalaha ghayruka la ujatuhu darba, ili neno angelisema mwingine mimi ningempiga, lakini umesema wewe kwa sababu Mtume alisema we ni aminu hadhihi al-umma, we ni mwaminifu katika huyu umma. Sasa nasema laqad kunna adhilla fa'azana Allahu bil islam famahma ibtaghaina ila ghairi al-islam adhallana Allah. Sisi tulikuwa wanyonge, hatujaupata Uislamu, tulikuwa madhalili, tulikuwa hatuna letu, majina yetu ya kusikika, tulikuwa si chochote wala lolote, lakini Mungu akatupa Uislamu. Alivyotupa Uislamu tukainuka, tukitaraji kinyume cha Uislamu iwe ndo lengo letu, dini yetu, sheria yetu, mtazamo wetu, adhallana Allah, Mungu atatudhalilisha. Umar ibn Khattab akajaza itikadi kubwa ndani ya wale ambao walikuwa wakimsubiria katika mpaka wa Palestina. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikamilisha dini, akaweka sheria itande ndani ya nafsi zenu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, nimekamilisha dini yenu, nimekamilisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotukabidhi ameikamilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alyawma akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha. Wa atmamtu alaykum ni'mati, neema nimekamilisha pia. Ujio wa dini, ujio wa Uislamu ni neema kubwa. Kisha akasema waraditu lakum alislam dina, na naridhia Uislamu wa dini yenu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, lamma jaa wafdu nabiillahi Yusuf, wakati inakuja delegation kutoka Misri, Egypte, inakuja kwa Mtume Yakubu alayhi salam, ambaye ni baba na mtoto, walipoteana hawa wawili. Delegation inafika. Katika kitabu tafsiru ya Imamu al-Baghawi anasema juzu la pili, anasema delegation imeingia. Ilivyoingia kwa Yakubu alayhi salam, anawatazama watu wamependeza, watu wako sawa, wametoka kwa Yusuf alayhi salam. Akawatazama akawaambia, kaifa taraktum nabi, kaifa taraktum Yusufa, mlimwacha na hali gani Yusuf? Wakajibu wakisema taraktuhu yamliku ardha Misra, tulimwacha hivi sasa ni katika viongozi wa ardhi ya Egypte. Akawaambia waihakum, ole wenu, mimi sijawauliza uongozi na mapesa na vyeo, lakini nimetaka nijue mlimwacha na dini gani? Wakajibu wakisema tulimwacha wa huwa ala alislam, yuko katika Uislamu. Akatabasamu Mtume Yakubu alayhi salam baada ya kujua mwanaye ya kuwa bado ni Muislamu. Matabuduna min ba'di, mnaabudu kitu gani baada ya mikuondoka? Yakubu ananukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nitaondoka dunia na hii ni njia ya wote, ni kila mtu ataonja, ni kasun, ni kikombe au ni gilasi, kila mtu ataonja, lazima uondoke. Ayuha nas ma khalaqtum lilfana inma khuliqtum lilfana inma khuliqtum lilbaqa wasatunqaluna min darin ila dar. Amesema Umar ibn Abdul Aziz, enyi watu, na kuhakikishieni mwe hamjaumbwa juu ya hii dunia ambayo itakayoisha, mmeumbwa juu ya akhira ambayo itakayodumu. Wasatunqaluna min darin ila dar, mtahama nyumba kuelekea nyingine. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Nabiyullah Yaqub lama altaka bibnihi Yusufa, Mtume Yakubu alayhi salam, baada ya delegation kuwa imerudi Egypte, imeshamfahamisha Yusuf alayhi salam kuwa baba yake sasa macho yamerudi, anaona vizuri. Imempa habari Yusuf anaandaa msafara wa baba yake aje Egypte. Yakubu alayhi salam anapewa escort ambayo si ya kawaida, anatoka Palestina anakwenda Egypte. Alipofika Egypte, Yusuf anamtazama baba yake, ilikuwa afurahi, lakini akahuzunika na amekasirika. Nabiyullah Yusuf anamwambia baba, baba yangu, lima aktharta alayya min alhuzni hatta biyaddat aynaka, mbona umelia sana, macho yako yakawa yamepoteza kuona kwa sababu ya kilio chako kikubwa cha muda mrefu. Baada 40 sanatan, amesema Imamu al-Baghawi, baada ya miaka 40 mwanaye kupotea. Mtume Yusufu alipotea akawa mbali na baba yake miaka 40. Baba ameshalia kilio, simanzi na majonzi.
Na hili ni jambo la kawaida kwa wazazi. Ndugu zangu waumini, akawa ameinua sauti kwa baba yake, baba, kwa nini ulizidisha kilio hata biadat ainak, macho tena hayakufanya kazi. Alam takun taalamu ya abata anna Allaha illam yajma bainana fi dunya fasayajmau bainana yawm alqiyama. Mzee, ukuwa unafahamu hilo ya kwamba kama hatutakutana duniani, siku ya mwisho tunakutana, siku ya mwisho tutakutana, kiama kipo, tutakutana. Duniani ni jambo la kawaida, unaweza kutokukutana na mwenzako, lakini akhira utakutana naye. Ndugu zangu Waislamu, mzee akamwambia mwanaye, ya bunayya lam akun abki min alfiraq, kilichokuwa kinaniliza sio kuwa wewe ulikuwa mbali na wewe, la hasha, wa inama kuntu abki khawfan alayka an tughayyira dina alislam, kilichoniliza sana zaidi nililia unaweza ukabadili dini ya Uislamu. Hilo ndo lilinifanya nilie muda mrefu. Yakubu alayhi salam alipomaliza kuzungumza, mwanaye akaomba samahani kwa kumwatibu, kwa kumlaumu baba yake kuwa alilia simanzi zikamjaa na majonzi kwa sababu alikuwa mbali naye. Kumbe baba alikuwa mbali na huko, yeye kilichomliza ni kuwa alichelea kuwa mwanaye anaweza akabadili dini ya Kiislamu. Ndugu zangu waumini, hii dini Mwenyezi Mungu alitupa, hii dini Mwenyezi Mungu alituzawadia. Wako wengi wana akili labda kutuzidi, wako wengi wana elimu na madigrii, sisi hatumo kabisa wala hatusogei, lakini wallahi unawatazama wanachokifanya ni sawasawa na mtu hajenda hata somo la kwanza. Kwa nini? Kwa sababu hakupata dini, hakupata mila, hakupata neema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuzawadia tuilinde, akaweka dini ni katika vitu vitano. Umetaka utakaa nayo, hutaki utakaa nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema moja kabisa ni dini, ni yake yeye Allah, alafu amekuwekea wewe utakaa nayo. Kisha unaondoka nyumba ya dunia unakwenda nyumba ya akhera. Suala la kwanza, madinuka, dini yako ni ipi? Hapo ndiyo yatabayanu man baka mimman tabaka, hapo ndipo watu watajua uhalisia wa mambo. Unaulizwa dini ni ipi uliyokuwa nayo. Sio tatizo ni swala, la hasha. Sio tatizo ni saumu, hapana. Ni mengi tu. Unaweza kuwa ulifanya ushirikina, unaweza kuwa ulibeba tabia za ukafiri, unaweza kuwa ulivaa roho ya ukafiri, lakini bado uko ule ule msikitini. Waislamu, Ubay ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul, huyu alikuwa katika watu wa mwanzo mwanzo kabisa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alionekana ni mtu mzima mwenye busara, umri umekwenda, akawa yuko karibu sana, lakini wallahi sheria ilimhukumu ya kuwa si Muislamu. Alisali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikwenda hija naye Rasulul Umma bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, alisaumu naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitoka naye katika ihda ghazawati, katika moja katika vita zake, lakini sheria ikamhukumu bado uko ule ule, ukafiri bado umeuvaa, dini inakwenda katika roho, Uislamu uko katika roho, kisha tafsiri yake inakwenda katika vitendo. Abil islami la abalan siwahu wa in iftakharu biqaisin au tamimi. Uislamu ndo lengo letu kuu, hata kama watu watajifakharisha na vyama na makabila. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao wataufuata mwenendo wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ismahuni an anqulakum nuqlatan shuhuria, na kuombeni ni kuhamisheni ni kupelekeni mji mtukufu wa Makka. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitumwa duniani akawaambia Waislamu, mtambue na mjue hawa ni masahaba zangu. Kisha akasema, mimi hadhukum minal anbiya, mimi nina bahati kukupata nyie, nyie ni watu wema, na pia mkumbuke na nyie mna bahati kunipata mimi, mbora wa viumbe. Haya ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipata bahati ya kuwapata maswabihu duja, masahaba wake, nuru kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wakaigiza wakawa wamemfuata, alikanyaga wakakanyaga, Alitenda wakatenda, wakawa wamemfanana, wakafanana, wakafaana naye Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakaja watu kumuomba, wanahitaji mwalimu wa kuwasomesha. Walivyokuja kumuomba mwalimu ambaye atawasomesha, akawapa walimu 10 katika watu waliokuwa wanajua kitabullah wa muujizatu Muhammadin al-Khalida. 10, nendeni mkasomeshe. Hawa watu walivaa nguo za Kiislamu, wakajifunza mabadiu, vyanzo na mustalahat na maneno ambayo watakayoyatumia kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awajue kuwa ni Waislamu. Mtume ni binadamu bashar, hana ilmu lghaibi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuma watu 10. Alivyowatuma watu 10, wanakwenda kwenye kijiji cha Shumaisi. Walivyofika kule, kumbe ni makida, ni vitu ambavyo vimeandaliwa kwa makafiri wa Maka, wakamatwe hawa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha iwe ni tadhkiratan wa taiyaha udhunu wahia, iwe ni ibra kwa wengine. Watapata maumivu makali na watapata adhabu ambayo Mwenyezi Mungu hajaiteremsha duniani, fikra zao wao. Ndugu zangu waumini, wamekamatwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanapelekwa Shumaisi. Walipofika Shumaisi wakajua kuwa ni kweli hii ilikuwa ni njama za makafiri. 10, watu zaidi ya 10,000 wanawavamia, wana silaha. Almaniyatu wala dania wastiqbalu almauti khairun min istidbariha, kufa umesimama ni bora kuishi umepiga magoti. Zikaanza vita, watu 10, zaidi ya watu 10,000 wamepigana huko, watu 8 wote wameanguka. Hawakubali maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa sunna hawaanguki. Utatenda, utaweka, utasumbua, utaleta tauriji, unaweza ukafanya vitimbi vingi, wako pale pale, hawaondoki hasaba zamani wal makan, na maneno yao ndiyo yale yale, hakuna kuondoka. Sunna itabaki, na bado watu wa bid'a wana nafasi yao, watashambuliwa kaina mankana, tutawavamia, tutawashambulia, hawana nafasi, hawana maladhan amina ndani ya nchi au nje ya nchi. Bado ni ile ile sunna itazungumza. Wewe utatenda, utaamua, utatumia pesa, vitimbi vitakuwa vingi, lakini sunna ndiyo nchi yetu hii. Mwenyezi Mungu alitupa nchi nzuri, akatupa viongozi wazuri, akatupa sunna mutahara. Ibadallah, ndugu zangu waumini, wamebaki watu wawili wametekwa na makafiri wa Maka. Hawa ni watu wawili, mmoja Abdullah ibn Duthanna, huyu ni mmoja ndio alikuwa kiongozi wa watu 10. Mwingine ni Khubayb ibn Adi, huyu ni naibu wake. Abdullah ibn Duthanna amewekwa pembeni. Tunamwanza huyu mdogo. Huyu mdogo amechukuliwa, ilikuwa katika mwezi wa Dhulhijja, anachukuliwa akawa anaandaliwa sasa darsa kubwa, dunia isisahau, historia ilizungumze. Waislamu watukufu walimpeleka Khubayb ibn Adi, wakawaita watu, wanawake, watoto wote wahudhurie maktal au masra insaha tabir, kifo cha Abdullah cha Khubayb ibn Adi. Tayari Khubayb ibn Adi anawekwa pale. Walivyotaka kumweka kwenye msalaba wamfunge vizuri na waweke misumari yao, akamwambia naomba, nina ombi tu limoja, mnaweza mkanzawadia? Wakamwambia wama huwa, ombi lako ni lipi? Naomba bid'atu daqaiq, dakika kadhaa, ni sujudu, ni rukuu, ni sali rakaa mbili. Wakamwambia ifal ma badalaka, we swali. Akaswali rakaa khafifataini, nyepesi mno, ambazo hazikuchukua muda mrefu. Kisha alivyotoa salamu akawatazama, alivyowatazama akawaambia, laula an khashitu an taqulu anni ataltu salah khawfan min almauti la fa'altu, mimi nilichelea kuwa mnaweza mkasema nimerepeza sala kwa kuokopa kifo, nikawa nimeiweka swala iende na mwendo wa kasi kwa kuokopa maneno yenu hayo, lakini nimefanya hivyo kwa sababu ya hayo. Abdullah Khubayb ibn Adi akasimama, wanamweka katika swalib, msalaba, wamemweka misumari. Sahaba wa Mtume bado ananguruma, nafsi maumivu ni mengi.
Sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado hajasema, hajazungumza, lakini watu wote wanamshangaa. Huyu anapigwa misumari, anapigwa misumari kwenye miguu, kwenye mikono, huyu anadhalilishwa, tayari ameshawekwa katika salib, msalaba. Khubaib ibn Adi akawa anawatazama watu, lakini alipofika kwa kijana mmoja, atala nadharahu ilayhi, akakaa yuko anamtazama kijana, anamtazama kijana, na kijana anamtazama Abdullah Khubaib ibn Adi, macho yakawa yanatazamana. Hakutoa macho yake kwa kijana. Kijana anatazama, mbona ni mimi tu leo, kuna nini? Anamtazama mimi, mimi peke yangu. Anamtazama kijana anaitwa Saidu ibn Amiri al-Jumahi. Huyu ndo kijana alitazamwa na Abdullah. Wakati Abdullah wanakata, kila mmoja alipewa silaha, alipewa kisu, kata unachoweza. Watu wanakata kidole, wanaondoka. Usithubutu kuingiza hicho kisu chako nafasi ambapo panaweza pakampelekea kupata kifo haraka. Hapana, unachukua sikio unaondoka, unachukua pua unaondoka, unachukua kidole unaondoka. Hivyo wakawa wamegawana. Waislamu watukufu, Abdullah Khubaib ibn Adi anamtazama kijana. Kijana nini? Kijana yatawara khalfa nas, anajitahidi kurudi kwenye migongo ya watu, lakini bado Abdullah anapenyeza penyeza kichwa chake, Khubaib anapenyeza kichwa, anamtazama. Waislamu watukufu, Said ibn Amir al-Jumahi akawa sasa anataka ajue nini hasa mimi, kwa nini mimi? Khubaib ibn Adi akasema maneno mazito yakaandikwa na vitabu, historia ikadumu ya Khubaib ibn Adi. Akasema, Allahumma ahsuhum adada waqtuluhum badada wala tughadir minhum ahada. Mwenyezi Mungu, hesabu idadi ya waliohudhuria, waqtuluhum badada, waue wote kwa jumla, wala tughadir minhum ahada, wala usiachagi yoyote katika waliohudhuria hapa yuko hai. Kisha akainua kichwa chake, ndo anayatoa macho sasa kwa Abdullah, anainua mbinguni, akasema maneno haya aliyosema maneno haya, laqad jamau al-ahzaba hawli wa alabu qabailahum wastajmau kulla majmai. Mwenyezi Mungu umekusanya makabila yote ya Kiarabu na kweli yaliitika wito wao, kila mmoja alikuja katika uwanja. Mwenyezi Mungu, fadhal arshi sabirni ala ma yuradu bi faqad badau lahmi wa basa matmai. Mola mwenye arshi, nipe subra kwa kile ambacho nafanyiwa, wanakata kiwiliwili changu na matumaini ya kukate na duniani hayapo. Kisha akasema maneno mazuri ambayo ndiyo message ya leo, wala stubali hina uqtalu muslima ala ayi jambin kana fillahi masrai, sintojali kuwa na uwawa na Uislamu wangu ikiwa nafasi ambapo naelekea ni kwenye ujirani wa Mola wa walimwengu. Haya ndiyo maneno aliyazungumza Abdullah Said ibn Amir al-Jumahi, aliyesikia yote, kwa sababu utahisi kuwa mlengwa ni yeye. Akaondoka Khubaib ibn Adi akaondoka, wakawa wamechukua chukua viwili viungo vyake, wakawa wamevizika nafasi tofauti. Akaletwa Abdullah ibn Duthanna akakatwa kichwa, lakini kabla ya kukata kichwa ikawa amesema maneno, Mwenyezi Mungu na kuomba unijalie nisifi na viungo tofauti. Mwenyezi Mungu usiwawezeshi mwili wangu wauguse baada ya mimi kuwa nimeondoka. Waislamu walivyomkata kichwa kisha wanamshusha chini. Alivyoshuka chini, Mwenyezi Mungu akatuma suyul, mvua za haraka zikauchukua mwili wa Abdullah ibn Duthanna zinaupeleka, na wao hawajakata tamaa, bado wanakimbizana na mwili. Mwili ukaondoka. Wa fi yaumina hadha, mpaka siku ya leo hatujafahamu alizikwa wapi Abdullah ibn Duthanna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, abil islam la abala siwa, Uislamu ndio lengo letu, hata kama watu watajifakharisha kwa makabila au mataifa au vyeo. Hal nahnu muslimun, sisi ni Waislamu au tumeuvaa Uislamu? Ushirikina utakutoa katika Uislamu. Sheria ambayo hauitaki ya Mungu itakutoa katika Uislamu. Uchawi utakutoa katika Uislamu, na hata kuna bida mukaffira zinaweza zikakutoa katika Uislamu. Ukiitakidi kuwa kuna uongofu zaidi yaliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakutoa katika Uislamu. Kama hujaamini ya kwamba makafiri ni makafiri, nayo pia inakutoa katika Uislamu. Ukiweka mediator baina yako na Mungu pia ni ukafiri. Haya ni mambo ambayo yaliyazungumza Al-Imamu Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hivyo sisi ni Waislamu au tumevaa Uislamu? Sisi ni Waislamu au tunadai Uislamu? Tabia zetu na za Kiislamu au tunadai Uislamu? Hayo ndiyo malengo ya leo. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmil jum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar الشفيع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وأمير فهر وزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا واشف بقدرتك أمراضنا. اللهم إن لنا في أجواف المقابر آباء وأمهات وجيرانا وجارات وإخوانا وأخوات. اللهم آنس في تلك البقاع وحشتهم، وارحم اللهم تحت الثرى غربتهم، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. آمين آمين آمين.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.